Ajili ya neno la Bwana.
Mukite nĩ tondũ bwa kiugo kĩa Mwathani.
Amekuja hapa kwa ajili ya neno la Bwana.
Mbĩtĩte ngĩmenyaga acore betũ be gũkũ.
Amekuja akijua marafiki wetu wako hapa.
Andũ ba Mwathani be gũkũ.
Watu wa Mungu wako mahali hapa.
Tukenda kũmwĩra atĩrĩ, tumĩte ona ũkunde, twĩthiĩte gũkũ
Tunataka kusema hivi, tumetoka huko mbali, tukikuja hapa kwa sababu ya Mungu.
nĩ ũndũ bwa Mwathani. Mugeni,
Hapa jamboni.
mugeni, kwenda kũmwĩra atĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25 kwambĩrĩria gwĩ ĩmwe, atĩ Kristo aruga atĩrĩ, nĩekwenda na mũfano
Jamboni. Anataka kusema hivi katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 25 kuanzia mwanzo, Biblia inasema anapeana mfano
wa airĩtu marĩa marĩ 10,
kwa wale wasichana 10, watano walikuwa werevu, watano walikuwa wajinga,
batano marĩ aũgĩ, babangi marĩ baritu batano, batano nĩ bamamire taa ciao itarĩ na maguta,
watano walilala taa zao zikiwa hazina mafuta,
babangi batano taa ciao ciarĩ na maguta.
watano wakalala taa zao zikiwa na mafuta.
Katwĩjire tũkĩmũririkanagia atĩrĩ, we taa yaku ĩtarĩ na maguta, ũtige taa yaku ĩkũgĩa maguta,
Tunataka kuwakumbusha hivi, wewe taa yako haina mafuta, hakikisha taa yako iko na mafuta, kwa sababu Yesu anakuja.
na tondũ Jesũ nĩanjĩte atũkĩte mĩrũ wake ona ũkũ kibaragori.
Hakuji mbele peke yake, anakuja hata malangoni.
Jesũ nĩanjĩte koguo taa yaku no mũhaka ĩrwo ĩna maguta, taa yaku no mũhaka ĩrwo ĩna maguta.
Yesu anakuja. Kwa hivyo taa yako lazima ina mafuta, lazima taa yako ina mafuta.
Ĩtũkũmakania ũrũ, ĩtũkũmakania wĩ mwana, ĩtũkũmakania wĩ mũkũrũ, ĩtũkũmakania kana wĩ mũgekũrũ, taa yaku ĩthire maguta.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi kama ni mtoto, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi wewe ni mama, taa yako ina mafuta.
Haleluya!
Semeni wote haleluya. Tuimbe tena haleluya. Nafikiri tumekuja katika mji huu. Leo tumekuja kwa mji huu, tumekuja kuhubiri. Wote semeni haleluya. Mimi ni kijana mdogo na nilikuwa mtu mbaya sana. Wote semeni haleluya. Nilipokea Yesu na mimi nilikuwa mkora. Wote semeni haleluya. Mimi bado kijana mdogo na mimi nimesoma, mimi nafanya kazi. Wote semeni haleluya. Lakini kwa sababu ya hii mavazi nimevaa na mimi nimempokea Yesu. Wote semeni haleluya. Kama uko kijana mdogo hapa, nakwambia kijana mwenye uko hapa, hii inaitwa hii. Hapo vijana, wote haleluya. Yule kijana mwenye ako kama mimi, mimi sio mzee, lakini namtambua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wote haleluya. Sema wote haleluya. Nimekuja kutangaza neno na kuambia kijana mwenye unakaa vijana, kuja umpokee Yesu. Hao watu nakwambia wanasikia utamu. Wote sema haleluya.
Jogo wadwa manika
Marafiki zangu wenye wako hapa, anawaita mkuje saidiane mambo ya Mungu.
aluongo uyawa wakonyre wach Nyasaye. An bende an ng'ama mer kabisa.
Yeye alikuwa anakunywa sana, alikuwa mlevi.
Kane ayudo nying msalaba,
Wakati walipata msalaba, msalaba ilimsaidia.
msalaba ni nokonya. Koro mer mana mer be naweyo.
Sasa ile ulevi aliacha, ile raha aliacha.
Raha mana an go naweyo. Koro ne an mana wach Nyasaye.
Yeye ako na wale ya Mungu tu peke yake.
Koro arwako mondo wadhi mbele.
Akaingiza.
Zile dhambi zangu na wewe, ndio nimekuja mahali hapa nikwambie karibu kwa mkutano wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Tuko hapa, tumekuja kwa vibao muone mavazi yetu, bali tumekuja hapa kuwahubiria ili nyinyi mwe kama sisi, ili tunapokaa tukae na Kristo Yesu. Haleluya! Wote usipende kama umetenda mema utaenda mbinguni, na utende usipende kama umetenda mabaya utaenda motoni.